Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya DMENDTV. Kipindi hewani ni SIRI. Sasa tuweze kufahamu faida za mate ya asubuhi. Mate ya asubuhi ni kitu na ambayo mara nyingi wengi huwa wanaamka nayo kwa mdomo, hasa zaidi akina bibi wale ambao tayari wanakuwa ni age mate ama tayari umri wao unakuwa umekwenda. Sasa hawa mara nyingi huwa wanaamka na mate ya asubuhi. Sasa inatakiwa tuweze kufahamu mate haya ya asubuhi huwa yana faida gani, na kitaalam, je, yanaweza kusababisha chochote kwa mwili wa binadamu ama yanaweza yakaleta madhara ya aina yoyote? Mate ya asubuhi ni mate ambayo yanakuwa tayari yana mchanganyiko wa vitu mbalimbali ama viambato mbalimbali ambavyo tayari vinakuwa viko active sasa, ama tunasema vinakuwa vinafanya kazi barabara ama mubashara. Kuna vitu kama vile histatins, kuna mucins, lakini pia kuna cathelicidins, lakini pia antimicrobial, lakini pia kuna anti-inflammatory. Sasa vyote hivi ni viambato ambavyo huwa vinaambatana kwa pamoja, lakini pia ukiweza kufuatilia vitu ambavyo nimevitaja hapo, kuna vingine utaweza kugundua kwamba ni vitu ambavyo vinasaidia kuweza kuzuia maumivu, lakini pia kuna vitu ambavyo vinaweza kuzuia bakteria ambavyo vipo humo, lakini pia na vingine ambavyo vinakuwa ni kama vile poisonous ama ni sumu kwa viumbe wengine, mfano kama vile nyoka ama snake. Mate ya asubuhi ni mate ambayo ukiweza kumlengesha vizuri snake ama nyoka, basi ana uwezekano mkubwa wa kukufa, kwa sababu haya mate kisayansi huwa yanakuwa yamebadilika. Huwa yanabadilika yanakuwa ni asidi badala ya kuwa alkaline. Na mate yale ya kawaida basi mara nyingi huwa yanakuwa ni alkaline, lakini pia haya mate ambayo yanakuwa ni asubuhi yanakuwa ni asidi, yani yana uwezo wa kufanya kitu ambacho kinaweza kikawa ni cha tofauti na mate yale ya kawaida. Ndio maana sometimes kuna wengine wakijisahau wakimeza mate yao ya asubuhi, basi mara nyingi wanakuwa wakizurika. Ndio maana akina bibi wakina shosho mara nyingi wao wameweza kujigundulia. Unakuta mtu ana kakibobo, analala na kakibobo pembeni ama analala na kakopo pembeni ili imwezeshe kuweza kutemeamo humo mate, yale mate ambayo yanakuwa yamekaa kwa mdomo. Lakini pia kuna wale ambao ndo hivyo wakiamka asubuhi wanameza, ndo unakuta wakijisahau sasa matumbo yao asubuhi unakuta yanaanza kuwauma ama wanaanza kujisikia vibaya. Unakuta mtu ameamka anajisikia vibaya, na hii ni kwa sababu amekunywa ama amemeza ile mate ya asubuhi. Lakini pia mate haya ya asubuhi mara nyingi yamekuwa yakiweza kutibu hata chunusi, acne. Ni kitu ambayo kitaalam lakini pia kisayansi kulingana na acidity ambayo inakuwepo, lakini pia na vitu ambavyo vimeweza kutajwa hapo, basi yanaweza yakamsaidia mtu kuweza kutibu chunusi. Sasa ni kitu ambayo utaweza kufanya kwa kweli, kwa sababu eti unatibu chunusi ama unaondoa chunusi hao uweze kujipakaa mate yako yale ya asubuhi na venyewe yanakuwaga yananuka. Basi ni kitu na ambayo pengine inaweza ikakuwa ngumu zaidi, kwa sababu mate haya ya asubuhi huwa yanakuwa ni tofauti na ile harufu ambayo unakuwa ukisikia kwenye mate yale ya asubuhi, basi na hii ni kwa sababu mate hayo yanakuwa yamebadilika na kuwa asidi, sio mate ya kawaida. Huwa yanatofautiana kabisa na mate ya kawaida. Ndio maana mate ya asubuhi mara nyingi huwa yanakuwa na harufu kali, ama tunasema yale mate ambayo pengine huwa yanaingiaga kwa kitanda ama yanamwagika kwa kitanda, mara nyingi huwa yanakuwaga na harufu kali. Lakini mate yale ambayo yanakuwa ni ya kawaida basi ya kwa mdomo, haya mara nyingi huwa yanakuwa hayana harufu kali. Lakini mate yenye harufu kali ni mate yale ambayo yanakuwa pengine ni ya kuamkia asubuhi ama tayari yamemwagika kwa kitanda. Hayo ndio mate ambayo tunayazungumzia hapa. Kwa hiyo inatakiwa uweze kufahamu hizo ndizo faida za mate hayo ambayo yanakuwa ni asubuhi, lakini pia huzuia maumivu. Kuna maumivu pengine unaweza ukawa umeumia na kwa kidonda na nini, unaweza ukayapaka yale kwa kidonda ikaweza kukuzuia, ikaweza kusaidia sana kupunguza wale bakteria ambao pengine wanaweza kawa na madhara, lakini pia ikakusaidia kuweza kupunguza hata maumivu kwa hiyo kidonda ambayo unakuwa umeumia. Na hii ni kwa sababu ni mate ya asubuhi yana uwezo mkubwa.
Lakini pia yana uwezo hata wa kutibu wale ambao wanaitwa chunusi kwa upande wa afya yako ya uso ama ngozi yako ya uso. Kwa hiyo huo ni uwezo ambao unapatikana kwa mate hayo ya asubuhi. Nikushukuru sana, niseme asante, sina la ziada. Kipindi hewani ni Siri na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV, na imani umeweza kujifunza kitu, umeweza kuokota kitu katika makala hii.